Taarifa ya jeshi la polisi mkoani Mara kwa waandishi wa habari mkoani hapa imesema kuwa tukio hili limetokea majira ya saa 8 usiku na kuwataja marehemu kuwa ni Mwenge Lamson, mkazi wa kijiji cha Kihemba, na Kingi Magesa, mkazi wa kijiji cha Kabegi, ambao wamefariki baada ya kuzamishwa ndani ya maji na watu hao wasiofahamika. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya jeshi la polisi, marehemu hao walikuwa katika msako wa kuwatafuta watu wanaojihusisha na uvuvi haramu kwa kuvua samaki kwa kutumia sumu katika ziwa hilo. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kihemba Bwana Alphonse Magati ameiomba serikali kuwasaidia wananchi wa kijiji hicho zana za kisasa ili kukabiliana na maadui, huku diwani wa kata Nyakatende Bwana Gerald Kasonyi akisema kuwa swala la uvuvi haramu katika eneo hilo limekuwa ni tishio kubwa.
Serikali ijali sana wananchi wa Kihemba kwa sababu huu uvuvi Kihemba ni wa siku nyingi kabisa. Umekuwa kama ni kitu ambacho sasa kimejizalisha, hakitoki hapa. Sasa kwa hiyo mimi nadhani kwa uzito unaoendelea kila siku.
Swala hili la matukio ya uvuvi haramu limekuwa ni tishio katika maeneo haya, hususan mwaro huu wa Kihemba, kwa kijiji cha Kihemba kata ya Nyakatende. Kwa ujumla, katika misingi mizima ya serikali kwa sasa, serikali inaelekeza pamoja na masuala mengine yote ya jumla ya serikali, bado sisi kama viongozi wa ngazi za huku chini, kuanzia ngazi ya chini ya serikali ya kijiji, uongozi ngazi ya kata mpaka ngazi ya serikali ngazi ya wilaya na kuendelea ngazi ya kitaifa, tunapewa majukumu ya kuanzishia vikundi vya ulinzi wa rasilimali ambao hapo, lakini katika uendeshaji wa kazi kumekuwepo na mambo ambayo kwa njia moja nyingine zile zana wanazotumia zina udhaifu kwa njia moja au nyingine ambayo inafikia mpaka wakati mwingine leo tunawapoteza ndugu zetu.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kihemba pamoja na kulaani vikali kitendo hicho cha mauaji ambacho wamedai kimefanywa na watu wanaosadikiwa kuwa ni wavuvi haramu, wamesema wamekuwa wakijitahidi kulinda ziwa hilo kwa kutumia zana duni walizonazo, lakini sasa umefika wakati kwa serikali kuwapa msaada zaidi.
Inasadikika kabisa boti zinatoka mjini kila siku, na hapa tulipo kwenye hili tukio watu wale tumevamiwa saa 8 za usiku. Hili tukio uongozi, mtendaji, mwenyekiti wa kijiji wangewahi ofisi ya mkuu wa wilaya, samaki wanapelekwa mjini, watu hao wangekamatwa. Make boti kila siku tunaambiwa zinaenda Mwisenge.
Sababu mara kwa mara matukio haya huwa yanafanyika hapa, tunatuma taarifa lakini hatupati msaada wowote. Utawasikia redioni au kwenye bunge wanajigamba, tayari wavuvi tumeshawawezesha, tumeshaleta boti za kulinda wavuvi na mali zao, lakini boti hizo zipo tu mikoani zimekaa hazina kazi. Sasa sijui kwamba boti hizo zimekuja kuegeshwa tu au zimekuja kwa ajili ya kusaidia matatizo kama haya.
Jeshi la polisi mkoani Mara tayari imeanza uchunguzi ili kubaini watu waliohusika na mauaji hayo ili waweze kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Mimi ni George Marato, ITV, Butiama.